Waswahili wanasema kilimo ni uti wa mgongo. Hii imejidhihirisha kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia kilimo kujikwamua kiuchumi. Suala la kilimo sio tu kilimo kama usikiavyo neno lenyewe kilimo, bali ni mchakato ambao umekuwa ukihitaji maandalizi sahihi ili kuipata hiyo tafsiri ya kilimo ni uti wa mgongo. Naam, karibu leo kutazama makala maalum ambayo Dodoma TV imekuandalia kuhusu udhibiti wa sumukuvu katika mazao ya nafaka. Sote tunafahamu kuwa serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo inaendesha mradi kabambe wa kudhibiti sumukuvu kwa mazao ya nafaka ujulikanao kama TANPAC, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 yenye malengo matatu ambayo ni kuhakikisha usalama wa chakula, kuongeza kipato cha mwananchi na kuimarisha soko la nje la mazao. Wataalamu wa wizara wanaeleza kuwa mradi wa TANPAC umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni utoaji elimu kwa wakulima na ya pili ni ujenzi wa miundombinu ya uchakataji, usindikaji na uhifadhi wa mazao.
Mradi wetu una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ujenzi, yani kwa maana ya miundombinu, ambayo kwa Mtanana tuna kituo kikubwa cha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna ubora mzuri wa nafaka. Kinajengwa pale Mtanana na kinaelekea mwishoni. Lakini kwa maana ya sehemu ya pili ni sehemu ambayo tunasema kwamba jamii ielewe, iwe na uelewa. Kwa hiyo katika sehemu hii ya pili mradi umepanga kufundisha wakulima katika vikundi kupitia demo plots, yani kwa maana mashamba ya mfano.
Kwa majina naitwa Ida Simati Madeje. Mimi ni mkulima wa kata ya Sagara, kijiji cha Sagara B. Nashukuru haya mafunzo yamenisaidia kujifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza jinsi ya kuandaa shamba pamoja na vipimo. Pili, nikaja kupata elimu ya kuhusu kuzuia sumukuvu.
Kuna vijana wanayesoma, nategemea hicho kilimo na shughuli zingine mbalimbali, na mimi mahitaji yoyote pale nyumbani napata kupitia ile shughuli pale.
Kwa mujibu wa makala ya Shirika la Viwango Tanzania iliyochapishwa Juni 30 mwaka 2022, inaeleza dhana ya sumukuvu kuwa ni sumu inayozalishwa na kuvu, yaani fungi, na wanaathiri mazao na kusababisha athari za kiafya kwa binadamu na mifugo.
Ukiitafuna ukaila sumu kuvu kwenye chakula kile kwa wingi, unapata kifo hapo. Lakini madhara ya pili ni ile kula ile sumu taratibu ikajirundika mwilini, halafu ikasababisha magonjwa. Magonjwa ya saratani, saratani ya shingo, saratani ya nini? Ya ini. Ini ni kiungo ambacho kiko ndani ya mwili, kazi yake ni kuchuja sumu. Sasa ini likishapata ugonjwa, inaweza tena kuchuja sumu? Na watafiti wanasema kwenye Afrika yetu hii, kansa ya ini, watu wanaopata kansa ya ini kwa sehemu kubwa inatokana na sumu kuvu.
Tumesema kutakuwa kuna saratani ambao unaweza kupata saratani ya koo, saratani ya figo, saratani ya ini. Lakini kwa watoto wale wa chini ya miaka 5 kunakuwa kuna udumavu. Na ndio maana sasa hivi ukiwaangalia wenzetu wa afya hawashauri sana tutumie karanga, si ndio? Kwenye ule unga tunaotengeneza, ule unga wa nini? Wa uji au unga wa dona. Unaambiwa hata hivyo unga wa dona mzuri ule utengeneza wewe mwenyewe wapi? Nyumbani, kwa sababu unakuwa na uhakika yale mahindi yako umeyachambua, ukayatoa yale ambayo hayafai, ukayaosha, ukaandaa vizuri. Tofauti na hizi dona ambazo tunaweza tukaenda kununua wapi, kwa sababu unakuwa hujui yameandaliwaje, si ndio? Lakini pia hata unga kwa ajili ya kuwalisha wale watoto, tunawapa uji chini ya miaka 5, na tunashauriwa ni vizuri kile chakula ukakiandaa wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa una uhakika, kwa sababu hata ile karanga utaichambua, utaona hii karanga haijaoza, karanga hii haina ukungu, si ndio? Utaona karanga hii haijatobolewa hata na wadudu, si ndio? Ndio utaiweka pale. Lakini je, tuna usalama gani zile tunazonunua? Je, maandalizi yake yakoje?
Wakulima hata huko kwenye mashamba huko ndani ndani huko wangetakiwa wangekuwa na maugani ambao wanafuatilia na kufundisha namna ya kupanda.
Kwa maelezo hayo, Sumkuvu huweza kuathiri mazao ya nafaka kama vile mahindi, mtama, ngano, uwele na ulezi, karanga, korosho, viungo vilivyokaushwa, mbegu za mafuta kama alizeti na pamba, hali kadhalika mazao yatokanayo na mifugo hususan maziwa na mayai. Wilayani Kongwa, Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa TANPAC imewekeza fedha nyingi katika ujenzi wa miundombinu kuliko maeneo yote ya mradi nchini, ambapo zaidi ya bilioni 19 zimewekezwa katika ujenzi wa kituo mahiri cha udhibiti sumkuvu unaoendelea katika kijiji cha Mtanana wilayani Kongwa. Kituo hiki kinajumuisha ujenzi wa ofisi za utawala, viungo vya kukaushia mazao, maghala makubwa ya kuhifadhia mazao, soko la kuuzia mazao, kiwanda cha kusaga unga wa mahindi, madarasa ya kutolea mafunzo kwa wakulima, hostel, nyumba za watumishi, majiko ya kupikia, barabara zenye uwezo wa kupitisha magari yenye uzito mkubwa na kadhalika. Mhandisi mshauri wa mradi huo ndugu Adam Haidar anatufahamisha zaidi kuhusu hatua za ujenzi wa mradi huo.
Kwa jina naitwa Engineer Adam Haidari, naiwakilisha kampuni ya BJ Amuli Architect and Partnership. Karibu katika kituo mahiri cha kuhifadhi mazao yenye ubora. Kwa jina jingine tunaweza tukasema kwamba programu maalum ya kuondoa sumukuvu au TANPAC iliyoko chini ya Wizara ya Kilimo. Hapa tuko site inaitwa Mtanana, na Mtanana ni eneo ambalo linapatikana wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Na katika mradi huu wetu wa TANPAC tuna loti tatu. Loti ya kwanza inahusisha ujenzi wa soko kubwa la kisasa na mahiri la kuweza kuhifadhi mahindi yenye ubora wa hali ya juu kwa ajili ya kuondoa zile sumukuvu. Na loti 2 yenyewe itakuwa inafanya kazi ya kuchakata mahindi ambayo yamesafishwa au yameboreshwa katika ubora unaotakiwa kulingana na standards, au kwa maana nyingine inaitwa agro processing facility. Na loti ya tatu itakuwa ni kituo cha kuweza kutoa ujuzi au mafunzo kwa ajili ya watu mbalimbali watakaokuwa wanaweza kuja kufundishwa namna gani ya kuweza kuondoa sumu kuvu.
Mwezi Disemba mwaka 2023, timu ya wataalamu watatu kutoka Wizara ya Kilimo iliendesha mafunzo kwa wakulima takriban 300 wilayani Kongwa kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuzalisha mazao yasiyokuwa na sumkuvu. Wakulima hao zaidi ya 300 wamepewa jukumu la kila mmoja kuwafikia wakulima 10, ambapo kufikia msimu ujao wa kilimo takribani wakulima 3,000 wanatarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha mazao yasiyokuwa na sumkuvu. Wakati wa mafunzo kwa wakulima, timu ya maafisa ugani iliwaalika wakulima hao katika madarasa maalum yenye wastani wa wakulima 30 na kuwajengea uwezo juu ya kanuni bora za kilimo, uchakataji wa mazao na kisha kuwahamishia katika mashamba darasa ili kujifunza kwa vitendo zaidi. Miongoni mwa mambo yaliyotiliwa mkazo na wataalamu hao ni pamoja na maandalizi ya mashamba, upandaji, matumizi sahihi ya mbolea pamoja na viuatilifu ikiwemo Afrasef ambavyo huzuia vimelea yani kuvu katika udongo. Ili kufahamu kiundani zaidi, maafisa ugani na wataalamu wa kilimo wanatujuza zaidi.
Ile Aflasafe ni njia ambayo ni kama chanjo, sawa ya kuzuia sumkuvu, sawa. Na hii huwa tunaweka shambani kipindi ambacho kama nafaka inaenda kutoa maua, lakini hata kama ni kwenye karanga, wakati inatoa maua ndio mahali pa kuweka pale, sawa.
Mkulima kiongozi kutoka katika kijiji cha Sagara B anatueleza jinsi mafunzo hayo ya kilimo bora yanavyomletea manufaa katika familia yake.
Haya mafunzo yamenisaidia mambo mengi sana, yameniletea mabadiliko makubwa sana nyumbani kwangu. Kwanza, baada ya kupata haya mafunzo, nimepata mabadiliko, nimefungua kiduka pale nyumbani, nimesomesha mwanangu mpaka kamaliza chuo, mpaka sasa hivi yupo JKT kupitia haya mafunzo ya kilimo bora.
Elias Chilemu ni afisa kilimo kutoka wilaya ya Kongwa. Yeye anaeleza wakulima Ni jinsi gani sumukuvu inavyoweza kusambaa na kusababisha madhara kwa binadamu.
Ama mtoto kunyonya maziwa ya mama aliyekula chakula chenye nini? Chenye sumu kuvu. Yaani ile sumu kuvu ile ni mbaya. Yaani unajua umekula nyama ya ng'ombe aliyekuwa na sumu kuvu nao unaipata. Hakikisha umetumia mazao ambayo ni masafi. Jiridhisha hayana dalili zozote za kuvu ili uweze kuandaa kitu ambacho kitakuwa ni sawa au bora kwa mtoto wako.
Miongoni mwa mada zilizofundishwa ni pamoja na kanuni 10 za kilimo kama inavyoonekana katika orodha. Je, nini umuhimu wa kuzingatia kanuni hizi? Wataalamu wanafafanua.
Tumesema tayari tumeshachagua eneo letu, si ndio? Tunakuja kwenye kutayarisha shamba. Sawa eh? Kwa hiyo ina maana tumeshapata eneo. Tunakuja kwenye kutayarisha shamba. Ambao sasa kwenye kutayarisha shamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. Kitu cha kwanza, kama shamba lako lina visiki, lina miti miti, unatakiwa ufanyaje? Tuiondoe, si ndio? Kwa hiyo unasema tunakuwa tunafanyaje? Tunalisafisha. Lakini pia unapoandaa shamba, ukishamaliza kulisafisha, kinachofuata nini jamani? Baba aliongea pale. Si ndio eh? Kwa namna ukishamaliza kutoa visiki na nini, kinachofuata nini? Kutifua. Na kutifua tunasema unaweza ukatumia trekta, si ndio? Unaweza ukatumia jembe la ng'ombe au jembe la mkono. Lakini jembe la mkono jamani, ukiwa na ekari 100 utaweza? Huwezi. Sasa unakuta mtu anapiga tu mashimo bila kunini? Kutifua. Kwa sababu usipotifua ina maana maji hayataingia, mmea hautapata virutubisho, pia itapelekea utapata mazao kidogo, si ndio? Na kama tunavyojua kwa hali yetu sisi ya Dodoma, tunasema kanda ya kati, tuna mvua chache, si ndio? Kwa hiyo ina maana usipotifua unaweza ukatarajia kupata mavuno nini? Kidogo, kwa sababu mmea hautapata virutubisho vya kutosha.
Kwetu sisi mvua ni dhahabu. Nitoe heshima kwa wananchi wote wa Dodoma kwenda mashambani. Najua Kongwa ni kati ya wilaya ambayo pia inahusika sana na kilimo, na ili kukabiliana na njaa tumesema kila mwananchi mwenye shamba zaidi ya eka mbili, eka mbili alime mtama kama zao ambalo linakubali hali ya hewa yoyote ikiwemo hali ya hewa ya Dodoma. Kilimo kiendelee kuwa tumaini la upatikanaji wa chakula, tumaini la lishe bora, tumaini la uchumi wa nchi, mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa letu.
Naam, hadi hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa leo. Na kwa maelezo zaidi, tafadhali wasiliana na Wizara ya Kilimo kwa nambari za simu 0733 800 200. Asante kwa kutazama makala hii. Mimi ni Alfred Blahya, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.